Hiyo wanayo kwenye msimu, I mean Ruvu Shooting kwa mfano, walikuwa na kalenda nzuri, au hata KMC tu wako vizuri sana. Kwa hiyo game yao na Azam wengi wanaweza wakakaribia kutokana na huo ushindani. Lakini sababu nyingine ni timing ambayo amegusa ratiba, kitu muhimu. Ujue ukiweka game saa 4 au saa 2 usiku, kuna watu muda huo ndo wamechoka kwenda kutazama tena dakika 90 nyingine inakuwa changamoto.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu anaamua kutokana na ratiba hii mimi siwezi kwenda, kutokana na ratiba hii mimi ninaenda. Lakini cha muhimu zaidi mfukoni. Ratiba inaweza kuwa hata saa 12 asubuhi, lakini kama una fuba huwezi kusogea, si ndio?
Eh, bwana.
Lakini sasa kwa mazingira ya watu penda mpira, mimi nilishtua sana kuna Azam na watu 11,000 msimu mzima, michezo 34, 14 ya mzunguko wa kwanza ambayo yote atacheza nyumbani kwa timing tofauti tofauti.
Ala. Nimejiuliza ujue. Ndio maana nikawatafuta wao wawe wa kwanza.
Alafu kuna ile 17 mingine atacheza away ambayo hiyo hatuihesabu kwa sababu si uwanja wa Chamazi. Sio, unanielewa?
Oh yeah.
Watu 11,000 niliona ndogo, kwa sababu ukivuta picha michezo ya Simba, Yanga, Azam, KMC na Mungo, hii michezo ina watu wengi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hawa watu walikuwa na uwezo wa kufikisha hii namba. Sasa kwa maelezo ya Zaka kuna michezo mitatu tu aliyosema tayari figa ya 11 walikuwa nayo. Sijui, labda inawezekana ni kwenye eneo la typing error, sidhani. Lakini baadaye nimeona pia connection yao kwamba wameingiza milioni 72 kupitia hao watu. Sio, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini waliokuwa juu yao wameingiza fedha nyingi zaidi. So it means kwa waliotoa takwimu it means wame counter check kweli uwiano milioni 72 na watu 11,000 point, hii ni figure sahihi. Sasa hiyo imenishtua, sijui imeendaje. Anyway, tumeachana na nimeona
Okay, uwanja kuingiza mashabiki 7,000 ni moja sababu na
Kwa sababu timu zilikuwa 18, si ndio? Azam wa 17 na Mungu ndo wa 18.
Nyie.
Sio, umenielewa? Pamba wa ligi daraja la kwanza ndo ameshika nafasi ya 19.
No.
Transit Camp ligi pia daraja la kwanza ndo ameshika nafasi ya 20. Kwa hiyo Azam alikuwa amekaribiana na Namungo tofauti watu 1,000 tu ambao alikuwa na watu 10,000. So ni kitu ambacho Azam inabidi wajitathmini kweli kweli. Na kama kuna eneo tunawasemaga wanakosa mashabiki, kama hizi namba zipo sahihi, it means wako nyuma kweli kweli kwenye issue ya Simba na Yanga.
Kabisa. Kabisa.